Ushuhuda imebeba neema. Ndani ya ushuhuda kuna neema ipo, nguvu ya ushuhuda. Maana yake ushuhuda una nguvu ndani yake ambayo inaleta neema. Unaweza ukaona ushuhuda kama kitu cha kawaida tu, lakini kwa njia ya ushuhuda kuna neema ndani ya ushuhuda, kuna nguvu ndani ya ushuhuda. Ukiona ushuhuda ndani yake kuna siri kubwa sana, inaweza kumbeba mtu kutoka mahali kwenda mahali. Ushuhuda tu unaweza ukamtoa mtu mahali kumpeleka mahali, lakini ushuhuda unaweza ukampatia mtu majibu. Ushuhuda unaweza ukampa mtu imani. Ushuhuda unaweza ukajenga maisha ya mtu, na ushuhuda unaweza ukampa mtu nguvu ya kuendelea mbele, hata kama alikuwa amekata tamaa, hata kama alikuwa amechoka. Tunaposemea ushuhuda ni nini? Ikiwa nguvu ya ushuhuda imebeba neema, sasa huo ushuhuda ni kitu gani? Na kama tutajua ushuhuda kuwa ndani yake umebeba nguvu, kuna wakati ule ushuhuda unaweza ukauchukulia kawaida, lakini ukigundua siri iliyoko katika ule ushuhuda, huwezi ukachukulia kitu cha kawaida. Ushuhuda ni kielelezo ama ni ushahidi ama ni uthibitisho wa jambo lilowahi kutendeka. Ushuhuda ni kielelezo ama ushahidi ama ni uthibitisho. Unaposema ushuhuda na unaposema ushahidi, wanaitwa watu mashahidi mahakamani kuthibitisha mtu huyo anastahili kupewa haki ipi. Mashahidi, mashuhuda walioshuhudia aidha kwa macho, aidha kwa kusikia. Wana ushuhuda wa maneno, walimsikia akiongea. Wana ushuhuda wa macho, waliona kitu kinatendeka. Tunaposema ushuhuda ni udhihirisho wa nguvu za Mungu ulioacha alama. Alama iliyoachwa na udhihirisho wa nguvu za Mungu ni ushuhuda. Alama iliyoachwa na udhihirisho wa nguvu za Bwana. Nguvu za Mungu zilipodhihirika zikaacha alama. Ile alama ni ushuhuda. Ushuhuda huo unadhihirisha kwamba Mungu alifunua uweza wake, alidhihirisha nguvu zake, alitenda kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sasa tunaposemea ushuhuda una nguvu, utambue ya kwamba jambo alilowahi kufanya Bwana liliacha alama. Uwe muujiza aliowahi kutenda, utetezi aliyokufanya, nguvu za Mungu zilipoachiliwa zikafanya jambo pengine la uponyaji, pengine la utetezi, pengine la ushindi wa jambo fulani. Sasa zile nguvu zilipodhihirika ziliacha alama, na alama hiyo ilikuwa ni matunda mema kwako. Na ukimuuliza mtu kwa nini niko hivi, hiyo alama mnaiona hapa inamaanisha nini? Huu ni ushuhuda niliwahi kupata ajali. Huu ni ushuhuda niliwahi kupata kitu fulani, niliwahi kukutana nayo. Kwa nikuta kile alama iliyoachwa inatambulisha kuna tukio liliwahi kudhihirika, kuna nguvu iliwahi kumkumba mtu huyu ikazalisha matokeo haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ushuhuda ni ukweli halisi wa tendo lililowahi kutendeka, ni ukweli halisi wa tendo lililowahi kufanyika. Ndio maana tunapotafuta ukweli au tunatafuta mashahidi watuthibitishie uhalisia, ukweli wa jambo. Kuna ushuhuda wa Mungu kudhihirika mahali. Kuna alama iliyoachwa na mkono wa Mungu mahali alipogusa. Tunaita ushuhuda ulio na nguvu. Kuna ushuhuda ulio mzuri, kuna kielelezo chema. Kuna ushuhuda mbaya, maana kuna nguvu fulani iliyokumba mtu ikaacha alama mbaya. Sasa tunapojifunza habari ya ushuhuda ambao Mungu aliwahi kukutendea, na Mungu ni mwaminifu sana, kila mtu aliyeokoka anao ushuhuda. Kila anayemwamini Kristo ana huo ushuhuda. Ushuhuda gani? Kuna kitu Mungu amedhihirisha nguvu zake kwako, na ile nguvu ilipodhihirika, kuna mambo yalitendeka, kuna vitu Mungu alifanya. Kwa hiyo kila alichofanya Bwana kwa udhihirisho wa nguvu zake kwako ni ushuhuda. Alama hiyo ni ya kudumu.
Kwa kuna nguvu ndani yake katika hicho, kwa sababu hakuna tukio lililotendeka bila nguvu. Ile nguvu iliyotenda tukio hilo inadhihirisha kwamba kumbe kuna siri ya nguvu za mwenye mamlaka na uwezo katika hili. Bwana wetu Yesu asifiwe. Kuna watu walipotoa USHUHUDA walijikuta neema inakuwa juu yao. Matendo ya Mitume sura ya 4:33. Walipotoa USHUHUDA kwa nguvu kubwa wa kile kilichowahi kutendeka cha kimaajabu, cha kimiujiza, cha kimungu, neema ilikuja juu yao. Sura ya 4 mstari wa 33. Biblia inasema, na mitume wakatoa USHUHUDA wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Walipotoa USHUHUDA wa kufufuka kwake Kristo kwa nguvu, neema ilikuja juu yao, neema nyingi ilikuja juu yao. Wao walipotoa tu ule USHUHUDA, walipotambulisha uwezo wa Mungu uliowahi kutendeka, walipotoa taarifa za matendo makuu ya Mungu, walipotoa taarifa ya miujiza, ya maajabu, ya uwezo wa Mungu uliowahi kutendeka, neema ilikuja juu yao. Na ndiyo maana usionee haya USHUHUDA wa Kristo, kwa sababu iko neema inakuja unapotoa ule USHUHUDA. Yaani unapotoa ule USHUHUDA ndio neema inakuja, maana yake ndani ya huo USHUHUDA iko neema, na ndio maana ilikuja neema juu yao. Unaweza ukajikuta kuna matokeo makubwa yanadhihirika kwako kwa sababu tu ya ule USHUHUDA umefanyika kuwa nguvu kwenye maisha yako. Bwana wetu Yesu asifiwe. Nguvu iliyotendeka, iliyoshuka ikatenda jambo, hubakia katika tukio au huacha alama. Nguvu iliyoshuka ikatenda jambo hubakia katika lile tukio au huacha alama. Nguvu ya Mungu inaposhuka mahali inatenda kazi, huwa inaacha alama, lakini nguvu ile huwa inabakia kwenye ile tukio. Mtu akianza kusimulia lile tukio, unaanza kuiona ile nguvu iliyosababisha lile tukio. Yaani akianza tu kuelezea, unaanza kuhisi uwepo wa ile nguvu iliyoshuka kipindi cha tukio. Hata kama miaka imepita, ukaanza kumwelezea mtu tukio lilipotendeka, ghafla anaanza kusensi nguvu ile iliyoshuka kipindi hicho. Hata kama mtu alikutana na ajali, hata kama mtu alikutana na msiba, lakini ukianza kumwelezea mazingira, ukaanza kumuuliza, nakwambia tuache, unanipeleka mbali sana. Anaanza kuiona nguvu iliyobakia kwenye ile tukio, hata kama ishatendeka, anaanza kuona kana kwamba anaileta ile nguvu iliyozalisha yale matokeo. Kwa hiyo unaposhuhudia, unapoelezea muujiza, unaanza kuisogeza ile nguvu, unaanza kuifunua, kuiweka wazi ile nguvu, unaanza kushangaa, unaanza kuiona. Kwa hiyo kuna watu wanaweza kuwa wanatoa USHUHUDA, uwepo wa Mungu unashuka. Unaposhuhudia kimahakama, leta mashahidi wako, wataulizwa maswali, nyinyi ndio mliokuwepo, walete mashahidi waje watudhihirishie, watuelezee uhalisia. Unapoeleza USHUHUDA, sio ajabu ukaona nguvu iliyowahi kutokea ikitenda kazi ya uponyaji huu. Unapouelezea huo uponyaji, ghafla unaweza ukaiona ile nguvu inadhihirika na kuanza kuponya mwingine. Kwa nini? Ule USHUHUDA wewe ulibeba imani ukatendewa na Bwana. Wakati unawaelezea watu, mimi nilikuwa katika hali mbaya na Bwana akanitokea akaniponya, akatokea tayari yeye aliyetenda hiyo kazi ya kuponya. Ile nguvu unaiona pale imeshuka. Ghafla mtu mwingine anayebeba imani pale anaondoka na hiyo nguvu inaenda kuzalisha matokeo kwake. Ndani ya hiyo hiyo USHUHUDA akajibebea na yeye nguvu ya kutenda ule muujiza. Maana yake kutoa USHUHUDA ni kumleta Mungu aliyetenda lile jambo katikati, athibitishe kwamba ni kweli ulitenda. Kwa hiyo akishaleta pale anaanza kufanya kuonyesha kweli nilitenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposema USHUHUDA ni ushahidi wa kilichowahi kutendeka, kilicho halisi. Mara moja nimesikia nguvu zina Bwana, mara mbili nimeona hayo, mara moja nimeona Mara mbili nimesikia hayo kwamba nguvu za wokovu zina Bwana. Mungu anatenda kazi kwa nguvu kubwa, na hivyo mtu anayebeba USHUHUDA, ndani ya ule USHUHUDA itatokea neema ya kumtoa mahali fulani kwenda mahali pengine. Itatokea neema ya kumponya, itatokea neema ya kumsogeza na yeye kwenye majibu yake, hata kama alikuwa anahisi kukata tamaa. Ndani ya USHUHUDA iko nguvu. Nguvu ambayo iko kwenye USHUHUDA ni nguvu inayoweza kujenga, ina uwezo wa kuimarisha, ina uwezo wa kumtegemeza mtu hata kama alikuwa anakosa nguvu ya kusimama asimameje, lakini ule USHUHUDA tu anapata pa kusimamia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wengi huwa wanachukulia kawaida USHUHUDA. Kumbuka USHUHUDA ambao Mungu amekutendea sio kwa nguvu zako, sio kwa uwezo wako, ila ni Mungu ametenda. Karibia kila mtu alipookoka anacho cha kushuhudia kwa watu. Mimi nimemwona Mungu kwa sura hii nilipokabidhi maisha kwa Yesu, nilichowahi kukiona, hata ile amani aliyoiachilia kwako, hata ulinzi aliyoachilia kwako, hata yale mazingira ya kutokuugua ugua ulivyokuwa unaugua kabla hujaokoka, hata ile hali ya kukaa unakaba usiku unarogeka kabla hujaokoka, baada ya kuokoka, ule ni muujiza, ule ni USHUHUDA mkubwa sana. Unaweza ukauchukulia kidogo USHUHUDA, usiudharau USHUHUDA ambao ni nguvu ya Mungu ilidhihirika. Maana yake unaipuuza na kudharau nguvu ya Mungu. Tambua uwezo wa Bwana ulikuvusha hapo. Sehemu moja Biblia inasema kama sio Mungu, Israeli aseme sasa. Je, angeweza kutoka nje ya utumwa? Je, angeweza kuvuka jangwa? Angeweza kuvuka bahari ya Shamu? Angeweza kukaa Kanaani? Kama sio Bwana katika mfululizo wa safari ya Israeli kutoka kwenye utumwa, kama sio mkono wa Bwana kufanya ajabu, miujiza, ishara zikatendeka, Israeli aseme sasa. Maana yake ni uwezo wa Mungu ambao uliwatoa wana wa Israeli kwenye nchi ya utumwa. Na mtu akisahau USHUHUDA anaweza akaharibikiwa anakoelekea, kwa sababu hatakuwa na mazingatio ya kutambua jinsi gani Mungu amemtetea, jinsi gani Mungu alimtendea, akaacha kusimama vizuri na Mungu kwa sababu amesahau alikotolewa. Ndio maana mimi nasema kwamba utakapofanikiwa, utakapojenga nyumba nzuri, utakapo mazao yako yakaongezeka, sijui mfugo wako ukazaliana, usije ukamsahau Mungu aliyekufanikisha, maana yeye ndiye anayetoa nguvu ya kupata utajiri. Kitabu cha Torati sura ile ya 8 ukianza na mstari wa 11 mpaka wa 18. Utakapojenga nyumba nzuri, utakapostawi, utakapofanikiwa, usije ukasahau nguvu iliyokufanikisha, utaangamia hakika. Utakapostawi, ukafanikiwa, mifugo wakazaliana, ukajenga nyumba nzuri, sijui ukainuliwa, ukawa na jina, ulikuwa huna jina, alafu sasa ukasahau kwamba iko nguvu iliyokufanikisha, ni rahisi sana kuangamia unakoelekea. Watu wanaosahau USHUHUDA aliowatendea Bwana ni ngumu sana kufanikiwa unakoelekea. 8 mstari wa 11, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake nitakazokuamuru leo, ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo yakaongezeka, na fedha yako na dhahabu yako ikaongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu, mkono wangu ndio Utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka. Hapa alikuwa anajaribu kuwakumbusha watu. Mwenye kukumbuka huwa anakumbuka pia USHUHUDA. Mwenye kusahau huwa anasahau USHUHUDA. Lakini mwenye kumbukumbu huwa anakumbuka uweza wa Bwana, huwa anakumbuka nguvu za Mungu zilizowahi kumtoa mahali. Kwa sababu kama utakoswa hali ya kukumbuka aliyowahi kutendea Mungu, ni rahisi sana kujikuta unakwenda bila kumpendeza Bwana. Ni rahisi kujikuta unamwasi Mungu, unakwenda isivyo, unakwenda kuharibikiwa. Kwa hiyo USHUHUDA una nguvu. USHUHUDA ni kama historia iliyowahi kutendeka maishani mwako, ni taarifa ya jambo lilowahi kutendeka nyuma. Sasa maana yake usipokuwa na kumbukumbu utakuwa hauna USHUHUDA. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Andika maneno haya. USHUHUDA hujenga imani. USHUHUDA hujenga imani. USHUHUDA hutia nguvu. USHUHUDA hutia hamasa ama huamsha nia. Huamsha nia au hutia msukumo ndani ya mtu wa kuchukua hatua. Ukiwa na USHUHUDA, USHUHUDA utakujenga imani, maana ndio kazi za USHUHUDA. Lakini USHUHUDA utamtia nguvu mtu. USHUHUDA huchochea nia ndani ya mtu, huleta msukumo ndani ya mtu, huchochea shauku ya kuchukua hatua. Jambo lingine andika, USHUHUDA ni silaha inayomwezesha mtu kushinda upinzani. USHUHUDA ni silaha inamwezesha mtu kushinda, ni USHUHUDA unaokuwezesha kushinda upinzani. Ndio maana Biblia inasema katika Ufunuo sura ya pili ya 12 mstari wa 11, wakamshinda shetani kwa USHUHUDA wa damu ya Yesu na kwa USHUHUDA wa neno lake. USHUHUDA una nguvu, ni silaha inaweza ikamwezesha mtu kushinda. Lakini pia USHUHUDA ni nguvu inayoweza kuongoza safari yako. Maana kuna watu walikuwa wanatembea, lakini kilichokuwa kinawawezesha kuvuka mahali ilikuwa ni USHUHUDA. USHUHUDA unaweza kukuvusha. Wana wa Israeli walipokuwa Yordani, kwa mujibu wa Biblia kile kitabu cha Joshua sura ya 4, walipokuwa wanasafiri wamefika kwenye Jordan, Bwana aliwaambia makuhani wabebe sanduku la USHUHUDA au sanduku la agano. Sanduku la USHUHUDA kwa lugha nyingine inaitwa sanduku la agano. Ndani ya sanduku la agano kuna siri ya matendo makuu ya Mungu aliyofanya. Kuna mbao mbili ambalo ni agano la kale na agano jipya. Lakini pia mle kuna fimbo, sijui kuna USHUHUDA, kuna mana. Maana ile inakumbusha nini? Ndio maana ni sanduku la agano. Yale maagano ambayo Bwana aliagana na Musa mlimani yako mle ndani ya sanduku la agano. Wakati mwingine tunaposema sanduku la agano au sanduku la USHUHUDA, maanake tunajaribu kuangalia watakapokuwa watu wanatazama ile sanduku la agano au sanduku la USHUHUDA, wanaanza kuyaona mambo makuu aliyoyafanya Mungu wangali kule Misri. Bwana alivyoweza kuwatetea wakatoka Misri. Na ilikuwa ni changamoto kwamba lile sanduku la agano linapotekwa, umeibiwa USHUHUDA, unaweza ukajikuta unadhurika kwa sababu hakuna nguvu itakayowakumbusha ambamo ndani ya siri hiyo kumebeba uwezo wa kimungu ndani ya lile agano. Ule uwezo wa kimungu, mkianza kukumbuka historia na mazingira jinsi Mungu Alivyowavusha na kuwapitisha, unaanza kuiona nguvu ya Mungu inatembea kwenye ile eneo. Ule uwepo wa Mungu, mkianza kukumbuka jinsi Mungu alivyowatetea, unaanza kuiona nguvu ya Bwana. Ile Joshua sura ya 4 mstari wa 16, wana wa Israeli Mungu aliwaambia wanapovuka wafanye jambo hili, wabebe sanduku la agano. Wanapokuwa wamebeba sanduku la agano wanakwenda, litakuwa linasimama kwa ajili ya kuwasaidia kuvuka. Maji yalitindika wakati tu wao makuhani wamekanyaga maji, wamebeba sanduku la ushuhuda, maji yakatulia. Walipotoka kwenye maji wakaja nchi kavu, maji yakarudi mpaka kwenye kingo zake, yakapwa na kujaa, yakajaa kwenye viwango vyake. Lakini yalikuwa yameganda, yametindika, yamepungua wakati hao wamebeba ushuhuda. Na wana wa Israeli waliambiwa wale makuhani ndio watangulie wakiwa wamebeba sanduku la ushuhuda, halafu wakiwa na sanduku la ushuhuda wameingia kwenye maji, na nyinyi mwanze kuvuka, wakati sanduku la ushuhuda liko limesimamishwa, limeshikiliwa na makuhani wakiwa wamekanyaga maji. Wakitoka, sanduku la ushuhuda likitoka kwenye maji, makuhani wakitoka, maji yatafurika. Kwa hiyo sanduku la agano linaongoza safari hii na wanavuka kwa sababu sanduku la ushuhuda limebebwa na makuhani. Ule ushuhuda unaongoza safari ya mtu, hata kama anahisi kwamba hapa sina njia, lakini anapokumbuka ushuhuda anaiona nguvu ya kuendelea mbele. Hata kama alikuwa haoni njia, anaiona njia anapokumbuka ushuhuda. Ila ukisahau ushuhuda, unaweza ukaishi kuna giza limetanda, unaweza ukaona sasa kuna ukuta, siwezi kwenda tena. Lakini ushuhuda unapokumbuka, unaiona njia tena, unaona tena matumaini. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Andika jambo hili, ushuhuda ni nguvu ya maamuzi. Ushuhuda ni nguvu ya, ina nguvu ya maamuzi ndani yake. Ushuhuda ndani yake una nguvu ya kuleta maamuzi, kwa sababu mtu anaweza akatamani kuamua na amue lipi, kinachomchochea na kumpa nguvu ya kuamua niamue hili ambalo lina uhakika. Maamuzi ya uhakika yanategemea pia ushuhuda. Ushuhuda unaweza ukaongoza swala la maamuzi. Leo kuna mtu anaweza asiwe na maamuzi ya kwenda kulia ama kushoto sababu ya kukosa ushuhuda. Mwenye ushuhuda anaweza kuchukua maamuzi ya uhakika. Ushuhuda ni ushahidi wa jambo. Kwa mashahidi wawili watatu, jambo huthibitika. Mtu anachukua maamuzi. Kwenye Mathayo sura 18, ukianza na mstari wa 15 hadi 18, mtu kama utamwendea, ule ni ushahidi wa kwanza, ni ushuhuda unao. Niliwahi kwenda kumwonya, niliwahi kwenda kumwelekeza, nilimshauri, haya hakukuelewa. Ukamwendea tena ukamshauri, ukaenda na wawili watatu kwa ajili ya kumshauri, ukaenda tena mara ya tatu. Sasa inafika mahali unamwacha kama mtoza ushuru. Maamuzi hayo yamethibitishwa na ushuhuda wa kutosha. Katika sheria haikuruhusiwa kumhukumu mtu bila ushahidi, bila ushuhuda. Watakwambia tunataka mashuhuda waje hapa, mashuhuda wa tukio hili. Kabla hajahukumiwa mtu, tutafute mashuhuda, mashahidi. Watakapokuja hao wakathibitisha, wakakonfirm, wakathibitisha jambo hili ndivyo lilivyo, uhalisia wa kweli ni hiki hapa, kielelezo cha kweli ni hiki hapa. Itakuwa maamuzi yaliyothabiti yanaweza yakatokana na ushuhuda ulioupata. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, ushuhuda ambao mtu ametendewa na Bwana, Roho Mtakatifu huwa ni mwaminifu sana na yeye kuuthibitisha. Yaani kama kuna ushuhuda ambao pia Roho Mtakatifu anaunga mkono, yaani kama Bwana aliwahi kudhihirika akatenda jambo na Roho Mtakatifu huwa naye analifahamu, Maana Baba, Mwana na Roho wote wana shauri moja. Waraka kwa Yohana sura ile ya 5 ule mstari wa 7 hadi wa 10 utagundua kwamba kuna mashahidi watatu mbinguni, kuna mashahidi watatu duniani. Baba, Mwana na Roho ni mashahidi. Ukisema jambo hili ametenda Mungu, Roho Mtakatifu huwa anathibitisha aliyeko ndani ya watu. Juzi niliweza kukutana na mzee mmoja. Yule mzee nilipokutana naye akawa ameniwahi kunifahamu, mimi bado namtafuta kwenye akili. Ilibidi aage aondoke kwenye ule mji alipokuwa. Aliwahi kushuhudia vitu nikiwa pale shuleni. Akasema yeye alikuwa ni mchawi mikoa mitatu ya mkoa wa Kagera, Tabora. Alitaja Kigoma ili aonekane mchawi zaidi, alitaja na Kigoma. Kigoma Ujiji. Akasema Kigoma ilikuwa ya kwake na Tabora kwa Wanyanyembe huko ilikuwa ya kwake. Na mkoa wa Kagera. Akaitaja kwamba alikuwa ni mchawi mikoa mitatu. Alikuwa anaenda anaongea na shetani moja kwa moja kule kuzimu. Anasema aliwahi kuchanjwa chale kwa kulambwa na ulimi wa nyoka. Aliwahi kusomea uchawi kwa kukaa kwenye kalo la usaha wiki nzima. Sasa wakati anazungumza maneno yake, niligundua ni muongo tu huyu jamaa. Mapema tu nilimkamata kwenye shuhuda zake, kwa sababu kama anashuhudia ushuhuda ni kama anamleta Mungu kwamba yeye ndiye mtenda wa jambo hilo. Kwa hiyo Mungu unapomleta atasimama na kusema sijafanya mimi hilo jambo. Bwana asifiwe sana. Unapofanya ushuhuda, unapotoa ushuhuda usichokijua ni hiki. Unapotoa ushuhuda ufahamu kwamba unamleta Bwana karibu ili watu wamuone aliyetenda jambo hilo. Unamsogeza shahidi aliyetenda jambo hilo. Kushuhudia ni kuleta karibu ama kufunua nguvu iliyowahi kutenda. Sasa kama unaanza kueleza Bwana alitenda, Bwana atashuka huyo aliyetenda kama shahidi. Niko hapa. Atasema ni kweli nilitenda au sikutenda. Sasa wakati anazungumza mtu USHUHUDA, wewe unaye Mungu ndani yako ambaye ni Roho Mtakatifu, atakwambia hapana, hilo hatujahusika. Ili hatujatenda sisi. Maana Baba na Mwana ni umoja, shauri lao ni moja. Kwa ukisema ni Mungu, Roho Mtakatifu aliyeko ndani yangu na anaanza kusema ni kweli Bwana, tulikuwepo wote. Roho Mtakatifu anaongea. Lakini kama hakuna Mungu hakuhusika, Roho huku ndani anasita sana. Huyu jamaa anaongea kitu gani? Huyu jamaa atakuwa mwongo. Roho Mtakatifu anakataa. Kwa hiyo USHUHUDA una nguvu, maana yake unamleta karibu mhusika aliyetenda hilo jambo. Unapotoa USHUHUDA, unamleta unayemtaja alilitenda, na yeye huwa anajitokeza kutoa ushahidi kusema ni kweli ama sio kweli. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anadhihirika. Yule bwana alinigundua, nikamkuta mahali, nikamwambia, unajua huku pia? Nikamwambia huku mimi ni nyumbani. Hapa ni kwa nani yako? Hapa ni nyumbani kabisa mimi. Jamaa nikawa nimetoka kidogo, ninarudi hivi. Anambia ameaga yule jamaa. Mungu namfahamu. Ninamfahamu vizuri, aliwahi kuja huko. Huyu jamaa sasa sisi tunajua ni mganga wa kienyeji. Ila huko alikuja kama mchungaji. Maana aliwahi kushuhudia kwamba mimi niliwahi kuhubiri kwenye ndege, watu wakagaragazwa na mapepo kwenye ndege. Sasa wakati wanagaragazwa, ilikuwa mzungu mmoja akaniona, akawa ameniomba nizawadie redio. Wao nimekuja huku maeneo ya Shinyanga Mwakitobe kutafuta sehemu ya kusimika mtambo ya redio. Nataka kuwa na television yangu. Sasa wakati anaongea hayo, mimi habari na stori za kwenye ndege nazifahamu. Bwana Yesu sana. Sio kusimuliwa, nimepanda ndege, nazifahamu taratibu za kwenye ndege. Hasa huo muda wa kuhubiri mpaka na watu wakaanza kugaragara na mapepo saa ngapi? Sasa huyu muongo huyu. Nikazawadia redio nikaja huku. Kwa hiyo nimezawadia redio, Nataka nisimike mitambo yangu huku, nimekuja kusurvive mazingira haya, kusurvey. Lakini wakati huyo mtu aliyezawadia redio anajisema na maisha ya viwango, gari amepaki wapi, halafu anaendesha kabaskeli kanalalamika, sijui. Sasa huyu bwana kweli ana hadhi hiyo? Huyu jamaa muongo huyu. USHUHUDA huwa Roho Mtakatifu anakuwepo, anadhihirisha yale yanayosemwa ni halisi na anaachilia nguvu kwa wasikiaji, nao wanapata nguvu kutokea kwenye ule USHUHUDA. Lakini kama USHUHUDA nguvu ya Mungu haipo, hautaona nguvu ikienda kwa watu na kuwatoa mahali walipokuwepo kifikra na kuwapa nguvu ya imani. Haitawapa nguvu yoyote ile. Zaidi itawapa tu kwamba Roho ataambia huyu jamaa tapeli, huyu jamaa muongo, huyu anaodanganya. Baadaye jamaa katoka pale. Anaenda, njoo kidogo mtumishi. Akamwambia, sawa, hamna shida. Sasa nikamuuliza, vipi, mbona unatoka? Sasa hivi niko naenda sehemu. Hapo usinione hivi. Alikuwa amefunga mifuko, hii mifuko ya unga wa ngano hii. Amefunga mimi nguo zake, kaja tena mfuko mwingine huo wa lambo huo. Sasa anambia humu chini humu kuna speed, kuna power mix. Kwenye mfuko wa ngano huu mfuko tu wa sembe huu. Sasa humu kuna speaker, kuna bonge la speaker huko. Kama mzee, umri wako haufai. Bonge la speaker huu. Alafu na vile hivi wanapotembea wananunua makopo na maskilepa, amevifunga pale viko viwili juu ya baiskeli. Anasema kwamba sasa ndio niko najiandaa, nataka nianze huduma. Humu kuna speaker, kuna power mixer na hivi speaker vidogo vidogo hivi ndio niko kwenye maandalizi. Nikamwambia ndugu yangu, umri una ngoma, hivi vitu hamna. Niliporudi kidogo pale nikauliza nyumbani, hivi huyu jamaa mnamjua kama nani? Huyu ni mganga. Tena analalaga hapa hata siku mbili tatu. Leo tu kwa sababu umemsemesha ukaonekana unamjua jua hapo, ameamua kuondoka. Hapo ana madawa ya kienyeji humo. Hamna speaker wala nini? Hakuna humo na nini power mix. Namna kumbe madawa yana majina yake. Namna kuna power mix, kuna aina ya dawa za kienyeji zinaitwa power mix. Hata sijui nini. Bwana asifiwe. USHUHUDA unajenga ukiwa ni USHUHUDA ulio halisi, ulio wa kweli, uliombeba Mungu, huwa una nguvu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nachoshukuru Mungu kwa watu waliodhamiria kumpokea na kumwamini Kristo, wote wana USHUHUDA, hata kama wao wanauona ni mdogo, ila ni USHUHUDA. Kila mtu anaweza akaielezea nguvu ya Mungu alivyowahi Bwana kumtendea, hata kama amezama. Ila akikaa tafakari Mungu alikomtoa, anauona uwezo wa Bwana, anaiona nguvu ya Mungu, anauona USHUHUDA. Ukimwamini Bwana wetu Yesu Kristo, una USHUHUDA tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Waraka kwanza wa Yohana sura ile ya 5 ule mstari wa 10. Wale waliomwamini Yesu Kristo wanao huo USHUHUDA. Wanao ule USHUHUDA. Kuna USHUHUDA wa kazi aliyowahi kuifanya Bwana, kuna USHUHUDA wa matendo makuu ya Mungu, kuna USHUHUDA wa utendaji wa Bwana, na kuna USHUHUDA wa usemi aliyousema Mungu. Bwana anasema, nina USHUHUDA kwa sababu neno la Mungu linasema, nina ushahidi, nina uhakika wa neno la Mungu linasema. Unaposema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, unaongelea habari ya USHUHUDA. Mungu aliyetembea na Ibrahimu, Mungu aliyetenda matendo makuu wakati wa Ibrahimu, Mungu aliyesafiri pamoja na Isaka, aliyetenda na kuonyesha maajabu, Mungu aliyetembea pamoja na Yakobo na matendo makuu aliyotenda. Na ndio maana unaweza kushangaa, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, ule ni USHUHUDA. Mungu aliyetenda kazi pamoja na Ibrahimu, matendo makuu, tunauona uwezo wa Bwana mpaka Bwana anamuita rafiki yake Ibrahimu. Unaposema Mungu wa Ibrahimu, umejikita kwenye swala zima la USHUHUDA. Unapomwambia Bwana kumbuka, unapomkumbusha Bwana juu ya neno lake, ulisema, huo ni USHUHUDA. Neno lako Mungu linasema ombeni mtapewa, ule ni USHUHUDA.
wa maneno uliyowahi kuyasikia. Kuna watu hawaonei haya yale waliowahi kuyasikia na yale waliowahi kuyaona. Matendo ya Mitume sura ile ya 14 mstari wa 17. 14:17 inasema, lakini hakujiacha pasipo USHUHUDA, kwa kuwa alitenda mema, akiwapeni mvua kutoka mbinguni na nyakati za mavuno, akiwashibisha mioyo yenu chakula na furaha. Lakini hakujiacha pasipo USHUHUDA. Hakuondoka Yesu akaondoka bila kuacha alama. Mungu hakuondoka bila kuacha alama. Hakuwaacha bila USHUHUDA. Aliwanyeshea mvua, alitenda matendo ambayo leo ni alama, mkiyakumbuka hakika unaweza ukafikiri hayo yaliyotendeka sio akili, sio uwezo, sio akili ya kibinadamu, ila ni Mungu. Tayari ule ni USHUHUDA Bwana aliwaacha kwenye maisha yao. Kuna watu wamemwacha Yesu, ila wakati wakiwa na Yesu, wakati Yesu alikuwa pamoja nao, aliacha USHUHUDA. Wanao USHUHUDA hata kama wajisahaulishe, lakini wanao USHUHUDA hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa utunze, ushike USHUHUDA. Lazima ushike USHUHUDA, uamini USHUHUDA, ukubali USHUHUDA ambao Mungu amekutendea. Upokee kile alichokutendea Bwana. Unajua shetani pia anavita sana na watu wanaoshika USHUHUDA. Kwa mujibu wa Biblia, kitabu cha Ufunuo 12 mstari ule wa 17, akafanya vita na wale walioshika amri na wale wanaoshika shuhuda, USHUHUDA wa Kristo, wale wanaosimamia yale aliyoyatenda Yesu, wanayasimulia aliyowahi kuyafanya Kristo katika wakati akiwepo duniani, kazi alizofanya Kristo wakiendelea kuzishuhudia, wanaoshuhudia, wanaotunza kumbukumbu ya yale aliyokufanya Yesu, wale watu wanafanya, adui anafanya vita nao sana. Hapendi sana shetani kusikia unatoa USHUHUDA wa yale aliyofanya Kristo, maana tayari unajaribu kukumbushia, unadhihirisha nguvu ya Mungu iliyowahi kumdhuru shetani. Anakasirika sana. Wale washikao USHUHUDA, wale wanaosimamia USHUHUDA huwa wanavita na shetani, kwa sababu shetani anajua ukianza kusema USHUHUDA, yeye ni kama unaanza kuileta karibu nguvu iliyowahi kumletea madhara. Nimekwambia mtu akianza kuelezea tukio lilowahi kufanyika zamani, anaanza kuambia Bwana, hebu acha kunielezea hayo mambo, maana unanikumbusha mbali. Unaanza kunikumbusha hali ya tukio ambalo ndugu yangu nilimpata, naomba uache, au unaanza kuniamshia hisia zingine. Kwa shetani akisikia unaelezea habari ya matendo ya Bwana, ni kama unamdhalilisha, unamdhalilisha na kuendelea kumtia fedheha na aibu, kwa sababu hii ni shida kwake. Na ndio maana Lazaro nani, Bartimayo aliyeona, watu walijiuliza, kwa huyu si ndio yule kipofu? Lakini kuna mlemavu, lakini kuna mtu aliyefufuka, Lazaro. Watu walianza kumtafuta Lazaro wamuue, aliyefufuka. Walianza kumtafuta mtu aliyekuwa mlemavu tangu tumboni, Yohana 9. Wanajiuliza, wanamhoji, uliponaponaje? Mimi najua nalikuwa dhaifu, sasa nimepona. Sasa hayo mengine mimi siyajui. Mstari wa 13 Yohana 9. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani, na ilikuwa Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfungua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho. Na baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa matengano kati yao. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufungua macho? Akasema, ni nabii. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata alipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakawauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Ushuhuda wakati mwingine usitegemee kusemewa. Ushuhuda sema wewe uliyetendewa, alafu unaposema hivyo, ile nguvu inaendelea kudhihirika kwako, inaendelea kutengeneza kitu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile sura ya 11 ilifika mahali wakaanza kutafuta kuharibu ushahidi kwa kutaka kumuua tena mtu aliyefufuliwa. Ukifuatilia habari ya Lazaro alipoponywa, mstari wa 45 ile sura 11 Yohana. Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini. Lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo wakamwambia aliyoyafanya Yesu. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini? Maana mtu huyu afanya ishara nyingi. Tukimwacha hivi watu wote watamwamini, na Warumi watakuja watatuondolea mahali petu na taifa letu. Mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, ninyi hamjui neno lolote, wala hamfikiri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala isiangamie taifa zima. Neno hilo yeye hakulisema kwa nafsi yake, bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule, alitabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo, wala si kwa ajili ya taifa hilo tu, lakini pamoja na hayo awakusanye watoto wa Mungu waliotawanyika ili wawe wamoja. Basi tangu siku ile walifanya shauri la kumuua. Kwa hiyo Yesu hakutembea tena kwa wazi katikati ya Wayahudi, bali alitoka huko akaenda mahali karibu na jangwa mpaka mji uitwao Efraimu, akakaa huko pamoja na wanafunzi. Ukifuatilia ile sura 12 utagundua walianza kuwaza kitu. Huyu jamaa atakapokuwa anaendelea kushuhudia kwamba mimi nilikuwa nimekufa, sasa niko hai, ataleta shida. Kama vile tu ile kipofu alianza kutafuta njama, huyu tukimpoteza USHUHUDA huu utapotea. Unajua, wakati adui unaposhuhudia au unapotoa USHUHUDA, wewe uliyebeba USHUHUDA ni sababu ya kushambuliwa na adui kwa sababu ya ule USHUHUDA. Anaogopa ule USHUHUDA ukiuachilia mahali utazalisha neema kwa watu, na ndio maana anafanya vita. Watu wengi sio wepesi wa kutoa USHUHUDA, na hata wakiambiwa watoe USHUHUDA, wana shuhuda nyingi, lakini hawawezi kutoa USHUHUDA. Kuna mambo mengi Mungu aliwahi kuwafanyia, lakini hawana muda wa kutoa USHUHUDA. Lakini pia na wao wenyewe hawaukubali sana, wanaona kama ni kitu chepesi. Bwana Yesu asifiwe. Andika USHUHUDA, usiuonee haya, maana umebeba nguvu ndani yake. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 8. USHUHUDA usiuonee haya, maana umebeba nguvu ndani yake. Na unapouonea haya, basi Bwana atakuonea haya, maana ule USHUHUDA ni Bwana mwenyewe. Timotheo wa pili sura ile ya kwanza mstari ule wa 8. Biblia inasema, mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu. No, mstari wa 8. Basi usiuonee haya USHUHUDA wa Bwana wetu, wala usionee haya, usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu. Usionee haya USHUHUDA, maana unapoonea USHUHUDA haya unaificha nguvu ya Mungu Unaendelea kuifunika nguvu ya Mungu idhihirike utendaji wake, kwa sababu ile ni nguvu ya Mungu. Itambulishe, iliwahi kufanya 1 2 3. Unapoitambulisha ile nguvu ya Mungu inazaa matokeo. Kwa adui anaogopa wewe kuidhihirisha na kuitambulisha nguvu ya Bwana, maana itazaa matokeo, na ikizaa matokeo ni matokeo yenye kuleta madhara upande wa adui. Lakini pia USHUHUDA, huwa kuna USHUHUDA wa maneno na kuna vitu mtu anavifanya kudhihirisha kwamba Bwana alimtendea. Leo kuna watu walikuwa wanatoa hapa wametoa shukrani, lakini walikuwa wanatoa USHUHUDA wa kule alikowatoa Bwana, wametoa na sadaka. Hii kitu ipo. Bwana asifiwe. Kuna wakati mtu anatoa sadaka kwa sababu ya USHUHUDA. Ni ushahidi kuwa Mungu ametenda jambo kwake, na yeye anatoa sadaka ikiwa ni alama ya kuonyesha kwa vitendo, kwa sadaka, kwamba Bwana aliwahi kutenda 1 2 3. Tuone kitabu kile cha Mathayo 8 mstari wa 4. Mathayo 8 mstari wa 4. Kuna mtu alikuwa tasa, alikuwa mkoma. Sasa alipokuwa mkoma, Bwana akawa amemtakasa ukoma wake, akabeba sadaka yake kama USHUHUDA. Mtu ukimuuliza ile sadaka uliyoitoa, nikiikumbuka ile sadaka nakumbuka USHUHUDA alionitendea Bwana. Mstari wa 4. Mstari wa 4 Biblia inasema, Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe USHUHUDA kwao. Nenda ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe na sadaka kama jinsi taratibu zilivyo mlivyoambiwa na Musa, kwamba ukitendewa jambo ubebe sadaka ya USHUHUDA ya shukrani. Unapotoa hivyo iwe ni kumbukumbu, hata wao makuhani ukiwaambia, mimi namshukuru Mungu nilikuwa tasa na hii ndiyo sadaka yangu ya kutambulisha uwezo wa Bwana uliowahi kutenda kwangu. Ni ushahidi. Natoa na sadaka kwamba sio kwa nguvu zangu, namtolea Mungu sadaka ya shukrani kwa uhakika wa jambo alilotendea. Anatambulisha jambo hilo kwamba anatoa sadaka iwe USHUHUDA, ile sadaka yenyewe tu iwe USHUHUDA. Unajua wakati mwingine unaweza ukatenda tendo, lile tendo linabaki kuwa USHUHUDA. Mtu mmoja kwenye kitabu kile cha Marko 14 ule mstari wa 9 aliweza kumwaga kibwete cha Mariamu kichwani pa Kristo. Alipofanya hivyo, ikafanyika kuwa USHUHUDA wa kile ambacho amefanya. Watu walilalamika, lakini Bwana akamwambia mwacheni, kwa sababu anafanya jambo ambalo litakumbukwa daima kwa ajili yake. Itakuwa kwa kumbukumbu lake, itakuwa ni kwa USHUHUDA kwamba huu ni USHUHUDA wa kwamba Bwana alitenda jambo hili, huyu mtu aliwahi kufanya tukio hili. Kwa hiyo msimtabishe. Amina, nawaambia kila ihubiriwapo Injili katika ulimwengu wote, na hili alilotenda huyu litakuwa kwa kumbukumbu lake. Itakuwa ni kwa kumbukumbu lake, itakuwa ni USHUHUDA wa kwamba kuna jambo limetendeka. Kwa hiyo kuna ule wema anaweza kufanya mtu, nao unaweza ukafanyika kuwa USHUHUDA kwa watu, kama vile alifanya Dorcas. Dorcas alifanya jambo lakini likawa ni USHUHUDA, na ule USHUHUDA ukaja kumwokoa siku moja, ukaja kumtetea siku moja. USHUHUDA huo unaleta uwepo wa Mungu mahali. Kwa hiyo mtu anayetoa USHUHUDA au mtu aliye na USHUHUDA ni alama ya uwepo wa Mungu mahali hapo alipo. Wewe unapotenda mema unafanyika USHUHUDA wa kwamba Mungu yupo na Mungu ni mwema. Tunawaona watu waliokata shauri wakamwamini Kristo wanao USHUHUDA wa kwamba wamebadilika. Kubadilika kwao na kuanza kuenenda katika njia njema ni USHUHUDA, USHUHUDA mzuri. Leo kuna watu matendo yao ni USHUHUDA mbaya. Watu hawamuoni Mungu kwa matendo yetu, wanamuona shetani. Ule USHUHUDA unadhihirisha, ni kielelezo cha kutambulisha nguvu fulani ya adui ndani yao. Mtu anatenda matendo yasiyofaa, anafanya madhambi, ni USHUHUDA mbaya wa kishetani, ni USHUHUDA unaomsogeza shetani karibu. Lakini unapotenda matendo mema ni USHUHUDA unaomleta Bwana karibu. Watu wanaanza kuona uwepo wa Mungu, wanaanza kumwona Mungu ndani yako kwa sababu umetenda jambo la kimungu. Tumalize na pointi hizi, andika kwa haraka.
Kwa sababu ushuhuda ni taarifa ya tendo lililowahi kutendeka, kufanywa na Bwana. Ushuhuda unaweza ukatia matumaini mahali ambapo hakuna matumaini. Maana ndani ya ushuhuda tunamuona Mungu aliyetenda huo ushuhuda. Kwa ushuhuda lazima utie nguvu watu, lazima utie matumaini mapya kwa mtu ambaye alikuwa ameishiwa matumaini. Jambo la pili, ushuhuda hutetea, lakini pia ushuhuda humpa mtu nafasi. Kuna watu walipata nafasi kwa sababu ya ushuhuda wa tendo walilowahi kulifanya wao, likafanyika kuwa ushuhuda, ushuhuda mzuri. Kuna mtu mmoja anaitwa Mordekai. Esta sura ya 6 mstari wa kwanza. Mordekai alikuwa ni mjomba wake na Esta. Sasa huyu ndugu aliwahi kufanya jambo Ikulu, likaandikwa, likawekwa kumbukumbu kwamba kuna mtu alifanya jambo la kusaidia, alifanya wema. Wema ule ukawa ni ushuhuda mbele za Bwana. Matendo ya kimungu aliyoyafanya ya kuepusha hasara, hatari, ubaya uliokuwa umekusudiwa, ukawa kumbukumbu njema. Siku moja Bwana amekusudia kuwaokoa Israeli kwa maombi ya Esta, lakini pamoja na ushuhuda wa Mordekai aliyekuwa anapaswa wa kwanza kuchinjwa ama kusulubishwa, alikuwa ni Mordekai, lakini alishatenda tendo ambalo ni ushuhuda mzuri, lilimwokoa hilo tendo. Matendo ya kimungu aliyowahi kuyafanya yalimtetea siku ya shida yake. Mfalme alikosa usingizi, akaanza kupekua, akakutana na taarifa ya kumbukumbu, akaomba kitabu cha kumbukumbu, kitabu cha shuhuda, kitabu cha taarifa zilizowahi kutendeka, kitabu cha historia. Akaanza kupekua kwenye historia, akagundua ya kwamba huyu Mordekai aliwahi kusaidia ikulu, lakini sioni alitendewa kitu gani kwa sababu ya tendo lake jema alilofanya. Alipopekua akauliza, ni jaha gani aliyowahi kufanyiwa, heshima gani aliwahi kufanyiwa huyu mtu aliyewahi kuokoa ikulu, aliwahi kutetea mfalme? Ikagundulika hakuna. Akasema huyu anapaswa kupewa waziri mkuu. Ule ushuhuda wake wa kutenda vyema ulimpa nafasi ya kuingia kwenye nafasi ya waziri mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenendo mzuri wa mtu, tabia nzuri za mtu ni ushuhuda. Matendo mazuri ya mtu ambayo Bwana alimbadilisha akawa anayaishi matendo mema. Ulikuwa unatenda matendo mabaya, ulikuwa na ushuhuda wa kishetani. Leo umeokoka, umebadilika, unatenda matendo mema. Ni Mungu aliyekuwezesha kwa neema yake kutenda matendo hayo. Tuonapo matendo mema unayofanya, tunaona uwezo wa Bwana uliokubadilisha, uliokugeuza. Kwa hiyo ni ushuhuda wa kwamba Bwana amekubadilisha, na yale unayotenda ni ushuhuda, na huo ushuhuda unaweza kukupa nafasi. Hivyo hivyo, kama unatenda matendo mabaya, huo ushuhuda unaweza kukufukuza kazi. Hayo maneno yana huo ushuhuda ulionao kama ni mbaya, unaweza kukunyima nafasi, unaweza kukutenga na nafasi nzuri. Leo kuna watu walikuwa na nafasi nzuri, lakini baadaye taarifa zao, historia zao, mabadiliko yalionekana. Walikuwa wezi kazini, walikuwa wabovu kazini, mwisho wa siku wakafukuzwa kazi kwa sababu ya ushuhuda mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ushuhuda kama nilivyosema hujenga, lakini hapa andika ushuhuda hujenga uhodari. Ushuhuda hujenga uhodari na ujasiri. Ushuhuda hujenga uhodari na ujasiri. Leo kuna watu ni jasiri wa kuyasimulia, wa kuyanena aliyoyaona, aliyoyatenda. Kina Petro wakasema hatuwezi tukaacha kuyasimulia tuliyoyaona, tuliyoyasikia. Hatuwezi. Kama mnaamua, amueni. Unaimarisha uhodari na ujasiri. Waamuzi sura ya 7 mstari wa 12 na kuendelea, utamkuta Gideon alikuwa ameogopa sana Wamidiani, lakini kuogopa kwake Bwana akaamua kumjasirisha kwa njia ya kumsikizisha ushuhuda. Akampeleka eneo ambapo akakuta watu wale, jeshi lile wako bondeni sehemu fulani, akajificha mahali, Akawaona wanaanza kuelezana kile ambacho mmoja alikuwa anasimulia wenzake, nimeota hivi na hivi na hivi, nini tafsiri yake? Wakaanza kutoa tafsiri. Bila shaka huu ni mkono wa Gideoni. Baada ya kusikia kwamba ni mkono wa Gideoni, bila shaka Gideoni atatuteka, atatumaliza. Kwa hiyo tayari Gideoni aliposikia tu ule USHUHUDA kutokana na yale mafunuo waliokuwa na tafsiri yale mafunuo, ule USHUHUDA wa udhihirisho wa nguvu ya Mungu ambayo inaonekana kwenye ile tafsiri yao kwamba bila shaka ni Mungu wa Gideoni, bila shaka ni nguvu ya Mungu, ni mkono wa Gideoni. Gideoni akijitazama, ni mkono wangu mimi, natembelea mkono wa Bwana. Kwa hiyo huu ni mkono wa Bwana, kumbe umekamata mateka. Alikwenda kwa ujasiri na kwa uhodari, akaenda kukusanya kikosi kwamba twendeni, tumeshinda vita. Amepata hapo ujasiri kwenye USHUHUDA aliyousikia. Kwa hiyo USHUHUDA unaweza kumwezesha mtu hata kama alikuwa na hofu na woga, anapokumbuka USHUHUDA anajasirika, anapokea ushujaa na nguvu mpya ya kwenda kukabiliana na upinzani kwa sababu tu ya USHUHUDA. Bwana Yesu asifiwe. USHUHUDA humpa mtu kushukuru. Bila USHUHUDA mtu sio rahisi kushukuru Mungu. Zaburi ya 118 mstari wa kwanza hadi wa 5. Kama sio Bwana, Israeli naseme sasa. Mshukuruni Bwana kwa sababu kama asingekuwa Mungu ungetokaje Misri? Kama si Mungu mngepataje ufadhili? Basi watu wanamshukuru Mungu. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Maana alitufadhili yeye, maana alitutetea yeye. Nikikumbuka Bwana alikonitoa, Bwana alikonivusha, Bwana aliyonitetea, ninayo haja ya kumshukuru Bwana. USHUHUDA unampa mtu kushukuru. Mwenye USHUHUDA yeyote huwa anawaza, anajifikiria, kama Mungu asingekuwa yeye kwenye hiyo kona, ningetokaje? Ningeangamia. Ninayo sababu kabisa ya kumshukuru Mungu kwa sababu kwenye yale mazingira bila Mungu nisingeweza. USHUHUDA humpa mtu nguvu ya kuanza jambo. Yaani USHUHUDA unaweza kumpa mtu nguvu ya kuanza jambo, hata kama alikuwa amechoka, amesimama mahali, ameshindwa kuendelea, lakini atapewa nafasi ya kuanza, nguvu ya kuanza jambo upya. Yaani unatoa nguvu ya kuwezesha kuanza tena upya. Ninamwona mtu mmoja ni mzee, Mwanzo 45 mstari wa 23 hadi 28, utafuatilia. Mzee mmoja anaitwa Yakobo. Mzee huyu kijana wake Yusufu, tunafahamu historia, aliuzwa yuko utumwani, ila baba ana taarifa zingine kwamba mwanao alishafariki. Baadaye anapelekewa taarifa na watoto wake kwamba mtoto huyu yupo hai. Sasa wanakuja watu kikosi, wanakuja kumweleza Yusufu ametutuma, baba uende ukamwone. Huko aliko yeye ndiyo bosi, yeye ndiyo mkubwa kule, ni waziri, hakuna njaa kabisa. Mzee aliposikia yale maneno wanamwambia Yusufu, kwanza walipotaja Yusufu yuko hai, na maanake walikuwa wanahofia huyu mzee tutampoteza tukiendelea kumchanganya, kwa sababu kama Benjamin atazuiliwa alafu Yusufu hayupo, alishapotea, leo tunapeleka ajenda gani? Walijitahidi mno kutoa maelezo siku moja waliokuwa wameenda kufuata chakula kwa Misri. Taarifa zile Yesu zilipompata Yakobo, Yakobo alizimia. Biblia inasema baada ya kupewa taarifa huyu mtu yuko hai, alizimia. Lakini kuna USHUHUDA uliokuwepo, kuna ushahidi uliokuwepo. Kulikuwa na magari, kulikuwa na farasi, kulikuwa na punda wamebeba manono ya kule Misri waliokuja nayo. Wakati mzee amezimia, walipoendelea kumwelezea, Biblia inasema amezimia, lakini alipoziona farasi, alipoona zile zawadi walizokuwa wamepewa mkampe mzee, hii ni mojawapo ya ushahidi kwamba huku nakomuita pako salama. Alipoona tu mzee, Biblia inasema alikuwa amezimia, lakini alipoyaona magari, hata amezimia, anayaonaje magari? Amezimia ila akayaona magari. Hebu soma ile Mwanzo. Wewe umezimia alafu unayaona magari. Alikuwa amekata tamaa sana. Kukata tamaa ni kuzimia, kuzimia moyo. Alikuwa amekata tamaa, amezimia, kama vile alivyokuwa anamwambia mtumishi wa Mungu Daudi ya kwamba asizimie moyo mtu hapa.
Goliathi ni kwa sababu tu amepelekewa taarifa zimekuwa ngumu kuzipokea. Biblia inasema wakatoka Misri wakafika nchi ya Kanaani kwa Yakobo baba yao. Mstari wa 26, wakampasha habari wakisema Yusufu angali hai, naye ndiye mtawala katika nchi yote ya Misri. Moyo wake ukazimia kwa sababu hakuwasadiki. Usipoamini ushahidi wa taarifa, maana yake hautaweza kuchukua hatua yoyote hapo mpaka utakapoamini, ndipo hata yatatimia mambo. Unajua, msiposadiki habari ya neno la Mungu, hata zile ahadi zilizoko ndani ya neno la Bwana hazitatimia kwenu. Ila ukisha sadiki ni rahisi zile ahadi kuziona. Wakamwambia maneno yote, hapo kumbuka amezimia. Wakamwambia maneno yote ya Yusufu aliyowaambia, na alipoona magari aliyoyapeleka Yusufu ili kumchukua, roho ya Yakobo baba yao ikafufuka. Mambo yanaendelea kuwa mazito zaidi. Kumbe alikuwa amekufa, alafu akayaona magari. Sio tu kuzimia, alionekana alikuwa amekufa. Ukikata tamaa ni kama umekufa. Maana ukikata tamaa ukaishia uvumilivu, umejitenga na matumaini. Kama ulikuwa unaenda, hauendi tena. Kwa hiyo aliyekata tamaa anahesabika amekufa. Aliyekata tamaa amehesabika amejitenga na uelekeo, haendi popote. Kwa hiyo unapokuwa unatiwa nguvu mpya kwa ushuhuda, ndio safari inaanza. Huyu mzee alipoyaona magari akafufuka. Ukifuata sura inayofuata, aliwaambia sasa nitaenda liwalo na liwe. Anachukua hatua ya kuanza safari baada ya ushahidi. Alipoyaona magari, ushahidi wa macho, yale maneno ya masimulizi, ushahidi wa maneno hakuelewa. Alipoyaona magari, ushahidi wa macho, alipoona akawa amepata nguvu mpya ya kwenda mbele. Ushuhuda humbeba mtu katika magumu. Ushuhuda unambeba mtu katika magumu. Luka 7 mstari wa kwanza na kuendelea, Matendo ya Mitume 9:36 na kuendelea. Ushuhuda unambeba mtu. Kwa hiyo mtu anapokuwa na ushuhuda unaweza kukubeba. Ushuhuda wako ulionao, mwenendo wako, tabia zako, kama ni ushuhuda unakubeba mahali pa magumu. Kina Dorcas walibebwa na ushuhuda wa matendo waliowahi kufanya. Ushuhuda unaweza ukambeba mtu hata kama anataka kukata tamaa. Andika neno hili, ushuhuda ni nguzo imara yenye kushikilia na kusimamia wakati wa taabu. Ushuhuda ni nguzo imara ya kusimamia wakati wa taabu. Watu walio na ushuhuda wana nguvu. Kuna nguzo wanaloing'ang'ania, hata kama hali imebadilika kiasi gani, ila ushuhuda aliwahi kutenda Bwana, ile nguvu ya Mungu iliyowahi kudhihirika kwao ndio nguzo yao ya kwenda kuing'ang'ania. Nimemkimbilia Bwana nisiaibike milele. Anaenda kuing'ang'ania ile nguzo imtetee. Lakini pia ushuhuda ni msingi imara wa kusimamia wakati wa tetemeko, wakati wa kimbunga, wakati wa dhoruba. Ni msingi imara wa kusimamia wakati wa tetemeko, wakati wa kimbunga, wakati wa dhoruba. Dhoruba zikaja, mawimbi yakapiga, nyumba inabaki salama kwa sababu yule mtu ana ushuhuda. Kama hana ushuhuda, yani hajawahi, hajui nguvu ya Mungu. Maana mwenye ushuhuda maanake ana udhihirisho wa nguvu za Mungu, ana uwezo wa kuielezea nguvu ya Mungu iliyowahi kutendeka, kudhihirika maishani mwake. Kwa hiyo ile nguvu ya Mungu itamfanya mtu kubaki salama wakati wa mapito magumu, wakati wa changamoto nyingi. Ushuhuda ni alama ya udhihirisho wa Mungu kama nilivyosema, na ni nguvu itakayokuwezesha kuweza kushinda. Ina uwezo wa kuyeyusha miamba, inaweza kuyeyusha maji na wewe ukapita salama. Tumalize kwa kusoma kitabu kile cha Samueli, Samueli wa kwanza sura ya 17:34 hadi 37. Soma mtu mmoja. Kama nilivyosema kwamba Hii ni mojawapo ya nguvu inayoleta neema. Neema ina kazi njema kwenye maisha yetu. Tunaona kuna baadhi ya watu ambao USHUHUDA wao uliwapa nguvu, kama Gideoni aliposikia USHUHUDA ambao Mungu ameamua tu kufichua siri ya kwamba kuna mambo ninaenda kuyatenda katika watu hawa. Maana Bwana alimwambia ukiogopa nenda sikiliza yale wanayozungumza. Aliposikia wanayoambizana wa Gideoni, wale wa Midiani, akagundua Bwana ameshawakamata, ameshawateka, akajasirika sana kukabiliana na jeshi hilo. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao wa hao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. USHUHUDA wa aliyowahi kudhihirika Mungu kwa Daudi ni silaha yake ya kumsaidia kesho kushinda vita anayokabiliana nayo. Wewe, USHUHUDA ambao Bwana amewahi kudhihirisha kwako ni alama ya uwepo wa Mungu ambao aliwahi kudhihirisha, na ile nguvu iliwahi kuacha alama. Usije ukaiacha ile alama ukaisahau, usije ukaupuuza huo USHUHUDA. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko siri kubwa mno, usije ukaupuuza huo USHUHUDA. Kuna watu hawaukubali USHUHUDA. Yesu aliwaambia, kama hamjaukubali USHUHUDA, mwamfanya Bwana kuwa mwongo. Kama hamuamini USHUHUDA, mnamfanya Bwana aonekane mwongo, kitu ambacho Bwana sio mwongo. Watu wanapouamini USHUHUDA wa Mungu, wanamfanya Mungu kuwa mkweli, wanamtambulisha Bwana kuwa ni mkweli. Lakini wanapokataa USHUHUDA, basi mnamfanya yeye aliyetenda USHUHUDA kuwa ni mwongo. Yesu aliwaambia USHUHUDA wangu ni kweli. Sasa anayeuamini USHUHUDA wa Kristo amemwamini Kristo. Ukubali USHUHUDA ili uone matokeo na madhihirisho ya nguvu za Mungu yakitokea kwenye ule USHUHUDA. Wengi wamefika mahali wanajikwaa na hata hawaamini kabisa masuala ya USHUHUDA ambao Bwana amewahi kutenda kwenye maisha yao, na wanachukulia kawaida. Imefika mahali una criticize alichowahi kufanya Bwana kwako, unakiona kama ni chepesi, ni cha pengine, fika mahali unahisi kama hata asingekuwa Bwana ningefanya tu. Unaanza kuona nguvu yako, unaanza kuona akili yako ndio iliyotenda. Hiyo ni hatari sana. Lazima USHUHUDA uupokee, uukubali, ndipo utakapoona ule USHUHUDA unatenda kazi kwenye maisha yako. La hauamini USHUHUDA, basi wamfanya Bwana kuwa hana nguvu. Maana yake Mungu anaonekana uwezo wake ni duni na dhaifu, maana hata nyinyi aliyowahi kuwatendea hata hamuamini. Naomba tusimame. Iamini nguvu iliyowahi kutenda jambo kwenye maisha yako. Hiyo hiyo nguvu ndio inayopaswa ikutendee hata leo. Hiyo hiyo nguvu ukiendelea kuikubali, uamini USHUHUDA na ufanye kuwa ni silaha kwako, ufanye kuwa ni nguzo kwako, fanya kuwa ni msingi wa kusimamia wakati wa mapito yako. Ni mara ngapi umejaribu kusimamia USHUHUDA huo wakati unakutana na changamoto? Wengi wamesahau waliowahi kuyatenda Bwana, na mwisho wa siku hawawezi kuona. Kuna watu waliamua kumkumbusha Bwana walipokuwa kwenye magumu, wakamkumbusha Bwana USHUHUDA, sio ule aliyowatendea, wakamkumbusha USHUHUDA wa watu waliowahi kufanyiwa, watu wengine waliowahi kuwatendea. Mzee mmoja ananiambia alikuwa anatoa USHUHUDA, walitekwa na majambazi. Walipokuwa wametekwa, wakafungiwa kwenye sentrela ambalo sasa liko siri limefunikwa kote kote.
Wale jamaa wakawateka wakawapeleka porini, pori la Omushaka. Kipindi hicho mapori watu wanaziua njiani, wanatekwa wakiwa na siku ya kwanza, ya pili, ya tatu hawajala na wamefungiwa, na mwenzao amekufa, amepigwa kafa, akatupiwa kwenye lile gari. Kilichotokea, yule mzee alianza kumwambia Mungu, Danieli alikuwa kwenye tundu la simba, Bwana, si ni wewe ulimwokoa? Bwana, Shadraka na Meshaki na Abednego walikuwa kwenye tanuru ya moto, si wewe ulionekana wanne mno ukawatetea wala hawakudhurika? Si ni wewe Mungu ambaye ulimtoa Yeremia kwenye shimo la matope? Mungu, je, na wewe ni mwongo? Na akaanza kuongea maneno kama vile amechanganyikiwa. Bwana, umesema waongo wote katika ziwa liwakalo moto. Kwa hiyo na wewe utaenda kwenye ziwa la moto, kwa sababu ulisema tupitapo katika maji mengi hata tugarikisha. Ulisema utatoa watu kwa ajili yetu. Wewe uliwahi kutenda kwa wengine, umesema sitapungukia wala sitawaacha. Mbona mimi umeniacha? Mbona mimi niko kwenye tabu hii? Wewe Mungu uliahidi, na wewe umeahidi, ahadi zako ni za kweli, utazisimamia. Mbona ahadi hii kwangu haitimii? Kwangu utaacha mlango wa kutokea? Kwa hiyo na wewe Mungu ni mwongo. Ni kama amechanganyikiwa hivyo, lakini alikuwa anamwambia Mungu, Bwana alitenda, wakaenda kuwafungulia, ndio wakaokolewa. Lakini anasema niliomba maombi sio ya kawaida, nikaanza kumkumbusha Bwana matendo aliyowahi kutenda, hata kama hajawahi kutenda kwa. Tumia ushuhuda wakati wa majaribu, wakati wa changamoto unazopitia. Tumia ushuhuda aliyowahi kutendea Bwana, hata wazini aliyowahi kutenda kwa wengine. Bwana atashuka. Maana yake kuelezea matendo makuu ya Mungu ni kumleta huyo Mungu karibu, utamwona anatokea. Ukianza kuelezea ushuhuda wa Shadraka na Meshaki kwenye tanuru ya moto, ni nguvu gani iliyowaokoa, unaisogeza karibu ile nguvu inakuja kujidhihirisha na kujitambulisha. Ni kweli mimi nilisimama nikawatetea wasizurike, nimekuja, kuna shida gani? Ushuhuda ndani yake umebeba nguvu ya Mungu. Kwenye ushuhuda kuna Mungu. Kwa hiyo wanaoeleza ushuhuda, wanaokumbuka ushuhuda, wamemkumbuka Mungu aliyeko ndani ya ule ushuhuda. Wale wanaokumbuka ushuhuda wamemkumbuka muweza aliyedhihirisha tukio hilo, aliyeacha alama. Ile nguvu ya Bwana iliposhuka ilitenda muujiza, na hiyo nguvu iliacha alama, imesalia nguvu ya Bwana kwenye ule ushuhuda. Ukiuelezea ule ushuhuda, ukiubeba ule ushuhuda, ukiushikilia ule ushuhuda, ukiupokea na kuamini ushuhuda, umeiamini nguvu iliyokuwemo kwenye ule ushuhuda iliyozalisha yale matokeo. Lazima uione ikitenda kazi kwako, itaopaleti tu na kwako. Na ndio maana nimekwambia ndani ya ushuhuda walisimama na kuinuka tena, waliweza kusimama na kushinda changamoto, walipata uhodari na ujasiri, walichochewa shauku, walichochewa msukumo wa kuendelea mbele. Ushuhuda ni nguvu ya thamani iliyohifadhiwa kwenye lile sanduku. Ndani ya moyo wako kuna ushuhuda, sanduku la ushuhuda, moyo wako ndilo. Kuna mahali unapita, lakini ushuhuda ukusaidie. Tumia ushuhuda kushinda jaribu lako. Tumia ushuhuda kukabiliana na upinzani ulionao, kukabiliana na vita iliyoko mbele yako. Tunamwona Daudi sio kwamba ni hodari na jasiri, kinachombeba ni uwezo wa kukumbuka. Na hata Sauli alipojulishwa ya kwamba niliwahi kuwa simba na dubu, Bwana aliwahi kumtetea dhidi ya makano ya simba. Huyo huyo Mungu nayemwamini, ninauamini ushuhuda huo, ninaukubali, maana ndani yake yuko Mungu. Na ndio maana alisema leo Mungu atakuwa mkononi mwangu, kwa sababu aliwahi kuwaua simba mkononi mwangu. Leo Mungu huyo atakuwa mkononi mwangu. Anaamini uwezo wa Bwana uliowahi kudhihirika, anaamini nguvu ya Bwana iliyowahi kutendeka kwake. Kwenye maisha yako kuna jambo Bwana aliwahi kutenda, kuna nguvu Bwana aliwahi kuiachilia ikazalisha matokeo, ikaacha alama. Usiipuuze, iamini, ikubali na uweze kuisimamia na kuishikilia. Iwe nguzo yako ya kutembelea, iwe nguzo yako ya kung'ang'ania, ya kushikilia wakati wa shida, wakati wa tabu.
Ni USHUHUDA. Wakati mwingine USHUHUDA ni kama umejificha. Inawezekana ukaona kwenye ulimwengu wa roho jambo likatendeka la kimaajabu kwenye ndoto, likarudia tena la kimaajabu kwenye ndoto. Huo ni USHUHUDA, huo ni USHUHUDA. Usifikiri ni ndoto, huo ni USHUHUDA. Inawezekana kulikuwa na jambo baya lililokuwa limekusudiwa kutendeka na kuathiri maisha yako, lakini kwenye ulimwengu wa roho ulionekana unashinda, ili uwe USHUHUDA wa kukusaidia hata vita ikiinuka, kwa kuwa kwenye ulimwengu wa roho una USHUHUDA, una ushahidi wa kushinda.